Yaani nikwambie kitu yangu. Hivi vitu ni vitu ambavyo yani katika hali ya kawaida unatakiwa uwe happy, sawa eh? Kwa sababu maisha ni yale yale, sawa? Maisha yale yale. Zee mtu mimi akiniangalia anaweza kusema ni jamaa yule vipi? Hamna, sawa? Kama ukae uenjoy yani. Yaani una enjoy maisha, eh? Sawa? Wewe uwe happy sababu kuna vitu vingine hata kama unakula vizuri vipi. Umeelewa vizuri bwana? Yaani lazima wewe yani ufurahi. Ukifurahi sasa kile chakula kinafanyaje? Kwa hiyo bwana anko, hivi vitu yani usiseme uwe happy. Yaani hata kama umekula vizuri, lazima ufurahi. Utakapokuwa umefurahi sasa ndio vitu vingine vinakuwa vinatiririka. Unanielewa?
Mjomba.
Unanipiga mjomba? Ungekuwa na kisu, ungekuwa na bastola, si ushaniua? Mjomba, kwa heri.
Unanikosea sana Kisi. Sijawahi hata siku moja kukuwazia ubaya. Kwa nini wewe tu? Hivi mimi nitakuwa mtu aina gani? Nisiongee na watu, nisicheke, nisikaribiwe, mimi ni nani? Aya, kama hivi wewe umetoka umeenda kazini, hapa nabaki nyumbani peke yangu, ningepata tatizo nani atanisaidia?
Wewe umetoka wapi na mjomba Manasi? Umetoka wapi na mjomba Manasi?
Lakini mimi nimekutana naye tu njiani.
Ndio unamvalia suruali? Yaani wewe mke wa mtu unavaa unapendeza na hata mume wako hajui. Vaa unapendeza kabisa na mimi sijui wala sipo nyumbani. Umetoka wapi na mjomba?
Sasa kutoka tu mimi sijatoka.
Mimi
Odi. Wenyewe. Sister. Huu hapa bwana fagio.
Asante.
Wema lakini.
Wema.
Si unajua sisi sio wababaifu.
Najua utaniongopea.
Unapotoa ahadi lazima tukutekelezee. Dada nani?
Asma.
Asma. Basi kesho nitaanza kupitia.
Sawa, haina shida.
Mungu akubariki.
Siku nyingine.
Njoo, njoo, njoo.
Ah,
Wewe nani?
mimi ni mua.
Kwamba
Ah, nimemletea sister Fagio aliniagizia.
kwa hiyo wewe ndo una mamlaka ya kuleta vitu kwa wake za watu, si ndio manake, bila wanaume zao kujua?
Ah, hapana. Hapana, yani
Wewe una mamlaka ya kuleta vitu kwa mke wa mtu bila mumewe kujua? Wewe unanifahamu mimi?
hapana, sikufahamu.
Nikuonye. Nikuonye. Umeona ile geti lile? Umeona ile geti lile? Ukiliona lile geti pita. Marufuku kuingia mle ndani. Sasa ingia tena pale nikuone. Nitakuja kukutengeneza utaamini. Mbwa wewe. Toka hapa. Toka.
Basi ninge hivyo nilivyokuambia, nipimie mchele na mafuta ya kula.
Alafu mimi
Eh, basi na mke wa mtu.
Kumbe uko hapo.
Eh, vipi?
Safi.
Au kumetokea wapi?
Nimetoka kwenye vikoba, si unajua tena mambo yetu.
Haya, lakini mbona upo hivyo? Sijakuzoea hivyo ujue.
Niko sawa tu.
Kweli? Haya, kama upo sawa, basi nisubiri nichukue mizigo yangu tuongozane.
Ah, sawa, haina shida.
Poa.
Basi shoga yangu, mimi naendelea kusema tena asante sana. Maana leo nilikuwa sina dalili yoyote.
Usijali bwana, sinisho kwamba usinishukuru sana hivyo vitu vya kawaida hivyo. Alafu isitoshe wewe ni ndugu yangu eh.
Sawa, basi baadaye usahau kuja. Haya, poa.
Leo wewe, kesho mimi.
Haya, basi usahau kuja baadaye.
Poa, yaani umuhimu lazima nije. Nikimaliza tu nakuja.
Haya. Karibu mume wangu. Njoo tule. Kama kidogo nitaenda kukiongeza.
Ona mimi fala eh? Yaani ukawa unilishe mimi bwabwa na samaki usijue hata umetokea wapi. Mimi nimeacha hela mimi. Nimeacha hela. Afu unakaa karibu kidogo tuongeza. Mimi sio fala mimi. Yaani sijaacha hata mia ile ubwabwa samaki.
Karibu.
Asante. Vipi? Mbona chakula chini?
Ah, kimemwagika tu bahati mbaya.
Kimemwagika kweli au?
Kweli.
Wewe unafanya nini wewe? Wewe toka hapa. Toka wewe. Mimi naongelea toka. Unasubiri nini hapa? Mambo ya kishenzi hapa.
Asma baadaye.
Sio baadaye, sitaki kukuona kokote pale. Ole wako uje hapa uone. Mwenda azimu wewe. Kwa ndio mmekaa mnashauri shauri mara mara yenu, si ndio manake? Wewe unakaa unalisha mimi ubwabwa na samaki sijaacha hata mimi, unanichukulia mimi fala mimi. Mimi sio mjinga, sio forena. Kwangu hapa huwezi ukaleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Kule nitaongeza, ongeze nini? Kuja kumkata mtu miguu hapa. Mimi sio mjinga, nione hivi hivi.
Kise. Nina njaa. Sijala toka jana. Chakula chote
Wewe. Wewe mimi nitakuja kukuharibu wewe. Si unanielewa? Nitakuja kukuharibu. Nitakuja kukuharibu.
Kise. Mimi sio mjinga. Nimetoka kwetu nimekuja kwako ni kwa ajili ya mapenzi yangu tu. Na mimi kumbuka hujanioa na kwetu.
Oh. Ah, nenda kwenu. Nenda kwenu. Unafanya nini sasa? Wewe una kwenu? Nenda kwenu, unafanya nini hapo? Wewe unakaa unasema unakwenda afu unang'ang'ania kwenye mageti ya watu. Toka! Nenda kwenu. Mtu mwenye kwao anaenda kwao. Nenda kwenu. Hapo unasubiri nini? Unakaa unanitisha mimi hapa. Unafanya mambo ya kijinga afu na kwetu, nenda. Kuna mtu anataka kae na wewe hapo. Wewe ukiona unateseka, chukua kile kilichokuwa chako, toka. Na kwetu na kwetu. Kaa unanitisha mimi. Jinga mmoja.
Shem. Vipi?
Safi.
Kuna tatizo?
Hamna. Niko sawa.
Una uhakika tatizo hakuna? Nakuona kama unalia hivi.
Hamna kitu.
Haya bwana. Ila sio vizuri jue muda kama huu unakaa nje afu unaonekana upo sawa jue.
Ah. Umwachia tena. Kwa mmeamua kuleta ujinga barazani kwangu, si ndio? Hivyo mtu ongeaje mpaka umuelewe? Mtu ongeje? Afu bwana, kwani unajikuta nani wewe?
Oa, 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 oa.
Wewe unanyosha kidole?
Nakunyoshea kidole ndio.
Unanyosha kidole?
Ndio.
Nyumbani kwangu?
Ndio. Nakunyoshea kidole bwana. Vipi mbona kama hivyo?
Kwangu unanyosha kidole kwangu?
Ndio kwako. Wewe vipi unanifanyia mambo kama hayo?
Yaani unaongea na mke wangu nyumbani kwangu afu unaniletea kibesi, wajikuta kontawa au?
Kama omboi. Wewe unakuja pigo kama hizo. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe unakuja tu kuvamia watu hapa.
Umenitia watu eh? Umenitia watu eh? Kwa hiyo ndio umemtuma fala mwenzio aje kunipiga, si ndio manake? Wewe umemtuma mjinga mwenzio aje kunipiga. Ah, wewe si ndio umemwambia? Wewe si umemwambia mjinga mwenzio aje kunipiga mimi? Mimi kaka wa kunitengua mimi yule. Yule wa kunitengua mimi yule. Sawa. Mimi nimewaelewa. Nimewaelewa kabisa dhumuni lenu. Wewe kama ulipanga mnataka kuniua, mmeshindwa. Mimi nalindwa na watu. Nalindwa na watu. Sasa kama umempanga aje kuniua mimi, mama ondoka.
Lakini mimi sijamwambia kitu chochote.
Hapo unaondoka. Ondoka Asma. Ondoka nyumbani kwangu. Wewe kama leo umemtuma mtu aje kunivunja miguu, kuna siku atanitoa roho. Kama mbwai we mbwai tuondoka. Sitaki kukuona na mimi. Wewe vipi baba anapiga kama nini? Ondoka bwana, usiniangalie wewe.
Hebu subiri, subiri. Dada. Sister. Nasikia, wewe tutamalizana. Mambo vipi? Ah, dada samani. Na mazungumzo na wewe. Imekuwa vizuri tumekutana. Naweza nikachukua muda wako kidogo tukaongea.
Muda huu?
Yeah.
Sawa.
Asante. Sasa naona hii sio sehemu sahihi. Tungekaa sehemu labda hivi tukapata kuzungumza vizuri.
Haya, lakini tusitumie muda mrefu.
Okay, sawa. Naomba nikusaidie. Karibu chakula na pia pole kwa matatizo.
Asante.
Na mimi sijaanza kukufahamu leo. Nimekufahamu muda kidogo. Nakumbuka siku ya kwanza kukuona nilikuwa nimesimama sehemu. Niliona bajaji inapita. Kuna mtu alishuka kwenye bajaji. Mlikuwa mmesimama pembeni wewe na mtu mwingine. Kuna tukio lilitokea pale. Na nikaja kugundua tena, na baada ya hapo nikaja kugundua kwamba una ukaribu na D. Kwangu ilikuwa rahisi kidogo kwa sababu mimi na D tunafahamiana. Na nilipokuja kugundua kwamba una ukaribu na D, kwangu ilikuwa rahisi kidogo kwa sababu mimi na D tunafahamiana. Hata baadhi ya mahitaji ambayo D alikuwa anakusaidia wewe, mimi ndio nilikuwa nahusika nayo. Baada ya hapo, nafikiri labda niende moja kwa moja kwenye point. Kwa nini nipo hapa?
Kwa nini nimetaka kuongea na wewe? Binafsi mimi nimevutiwa sana na wewe. Nimekupenda toka siku ya kwanza na kuona. Ni mwanamke mzuri, lakini umekosa furaha kabisa. Nafikiri huu ni wakati sahihi mimi kukuambia hisia zangu. Natamani tuanzishe mahusiano ya uhakika. Unipe taratibu zote, nifike kwenu, sawa? Nikuoe uwe mke wangu kabisa. Kwa sasa hivi najua hauko sawa. Nitakuacha utulie. Utakapokuwa sawa utaniambia. Sawa Asma?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila kikubwa ninachokuomba nipe muda. Kwa sasa hivi siko sawa kabisa. Chochote nitakachokiongea nahisi nitakuwa nakudanganya tu. Kwa hiyo nikikaa nikituliza akili yangu nitakupa jibu.
Sawa. Asma, mimi nimekuelewa na najua kwa sasa hivi hauko sawa. Sawa eh? Kwa hiyo nikutoe hofu. Nitafika nyumbani kabisa na nitafuata taratibu zote. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi wewe tulia, kuwa na amani. Sawa.
Sawa.
Kula. Kula. Kula.
Bana, deni langu bana. Deni langu hutaki kunilipa. Wewe kila tukionana deni langu hutaki kunilipa. Kwa nini jamani?
Sasa wewe mua, subiri kwanza, wewe ni aibu eh? Hebu acha hizo. Kwanza unadai shilingi ngapi?
7,000.
Kumbe 7,000 tu unapiga kelele zote hizo.
Alafu nisikize, haya mambo haya yapo tu. Hapa duniani yapo. Mimi kikubwa deni langu 7,000 yangu. 7,000 ndo.
Tuwe tukamalizane bwana. 7,000 tu. Twende basi. Twende.
Unanishika shika tu hivi, unanishika shika barabarani hapa.
Twende bwana, twende. Acha hizo.
Afu wewe
Twende. Tukamaliza.
7,000. Mambo.
Poa.
Eti umemwona Asma?
Samahani. Si umemwona Asma? Asma ananiuliza mimi kwa kuwa mimi Asma nambeba mgongoni au?
Hapana. Hapana, sijasema hivyo. We si rafiki yake?
Leo hiyo rafiki yako. Asma nikuulize wewe, umemuona Asma kwa sababu wewe ndo mtu wako. Muda wote mnakaa wote mule ndani, pika pakua, unaniuliza mimi tena Asma. Ah.
Au nipeleke kwao.
Mm.
Kwao.
Kwao. Mimi napajua kwao, mimi sipajui kwao. Na kwanza huyo Asma sio ndugu yangu, wala simjui kwa chochote, tunaonana tu mtaani, sipajui kwao, na hata kama ningekuwa napajua kwao nisingekupeleka.
Oh, unaenda wapi wewe?
Wewe vipi?
Njoo, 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 njoo tuongee kwanza.
Nije wapi? Nikaongee na wewe wapi? Wewe nani?
Oya bro, vipi?
Oh, asongee na wewe. Songee na wewe.
Baba, wewe.
Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Ongea hapa na huyo akiwepo. Tena huyo akuhusu, mimi ndo unanihusu, umenielewa eh?
Njoo tuongee hapa kidogo tusiongee.
Ndugu, una shida gani?
Wewe nyamaza bwana, mimi naongea na wewe au shobo? Naongea na wewe.
Baba, huyo akuhusu wewe.
Nimekuongelesha. Sikiliza, njoo, njoo tuongee mke wangu.
Eti mimi mumeo. Ulinioa? Ulinitolea barua? Hata hiyo mahali hujawahi kutoa kwetu. Zaidi ya kuninyanyasa tu mimi, kunifanya kama taira mule ndani kwako. Mwanaume gani unajifanya una wivu wa kijinga, hata nikisimama na ndugu zako tu kosa. Sasa nisikilize nikwambie. Sasa hivi sio yule Asma ulomzoea. Niko na mtu wangu, nimempata, ananipenda na mimi nampenda.
Sikia bro, cha kukusaidia fanya maisha yako. Achana kabisa na maisha yetu, sawa eh? Wewe umepewa nafasi na ukaichezea, umeshindwa mwenyewe. Sasa ngoja nikuonyeshe mwanamke anajaliwa kiasi gani. Sawa, pisha.